Sisi Tanzania, eneo hili la kiuchumi, sasa hivi tunahamasisha sana utalii wa ndani. Utalii wa ndani ambao unawaleta watu wengi sana. Na sisi tunatambua kwamba taifa letu sasa linaleta wageni wengi sana kuja kushuhudia vivutio vyetu. Na hizi zilikuwa ni jitihada za rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye alitambulisha nchi yetu, alitambulisha vivutio vyetu kupitia mkakati aliouandaa wa Royal Tour, ambayo pia ilitangazwa kwenye vyombo vya habari duniani kote. Na wale ambao walikuwa hawajui Tanzania na fursa tulizonazo sasa wanajua. Hajaishia kujua tu, sasa wanakuja moja kwa moja. Tuna mambo ambayo pia Afrika Kusini hayapo, wangependa kuyaona Tanzania, ikiwemo na uwepo wa mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Naamini wa Afrika Kusini wanahitaji kuupanda, na sisi tunawaambia wakati wote, mlima unaweza kuuona popote, hata ukiwa hapa utauona kutumia teknolojia, lakini kuupanda lazima uje Tanzania. Kwa hiyo nyie semeni kwamba ili upande mlima Kilimanjaro lazima uende Tanzania, na njia za kujia zipo. Wewe kwa sasa anze kutambulisha ndege zao tu ili waje Tanzania kupanda. Huko baadaye tutafanya utaratibu turudi tena kwenye ile route yetu ya direct kutoka Tanzania mpaka hapa kutumia shirika letu la ndege. Itatusaidia zaidi kupanua utalii. Kwa eneo la utalii ni eneo muhimu sana ambalo mnahitaji kulieleza. Nimeona vitabu mbalimbali vya utalii, basi muwe mna mialiko ya watu kuja hapa wapite pite kwenye maeneo hayo. Kwa kiuchumi eneo hili lazima tujikite katika kufuatilia mwenendo wa uchumi wa nchi hii, kuwa mwenendo huo pia unanufaisha na taifa letu. Tujikite kwenye sekta ya biashara, tuone ni biashara zipi tunaweza kuzifanya ambazo zinafanyika nazo pia lazima ziratibiwe, lakini hawa wafanyabiashara wakubwa nao wahamasishwe, muwe na forum za biashara zinazoandaliwa na ubalozi wetu kuzungumza na wafanyabiashara wa hapa, tukaita wataalamu kutoka nyumbani kuja kueleza fursa tunazo kwenye ardhi, madini, mali asili, maji na vitu vya namna hii. Tunazo fursa za kutosha ili waje kuwekeza. Tunatambua kwamba tuna idadi kubwa ya wawekezaji kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania kuliko Watanzania kuja Afrika Kusini. Sasa nini kifanyike? Ubalozi mtatuongoza. Si vibaya pia mkawa na forum za kibiashara za pamoja, vikao vya pamoja kati ya Afrika Kusini na Tanzania vinavyojumuisha wafanyabiashara kutoka pande zote mbili, wakae pamoja, wabadilishane mawazo, na wao pia waamue maeneo ya kuwekeza pande zote mbili. Na sisi tunashawishi sana wafanyabiashara wa hapa wanapokuja nchini kwetu waje kuungana na Watanzania kuanzisha makampuni yao, joint venture. Itatusaidia pia na sisi wa Tanzania kujifunza kuendesha biashara. Afrika Kusini imeendelea sana kwa viwanda. Taka pia taaluma hii ya uendeshaji wa viwanda pia waipate Watanzania. Kwa hiyo ushawishi wenu uwe ni kuwafanya Waafrika Kusini kuungana pamoja na wafanyabiashara wa Kitanzania kuunda kampuni itakayokuwepo nchini Tanzania, ili ule uendeshaji ule uendelee kuleta manufaa ya kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya nchi. Tunajua kwenye hilo tuna benefit mambo mengi, tunapata kodi humo, lakini mgogoro wa ajira ambao unawakumba pia na nchi za wenzetu na sisi pia tunao. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameimarisha sana kwenye sekta ya kilimo, ametoa ruzuku za kutosha, ametoa msisitizo wa kutosha kuratibu kilimo ili vijana wengi waingie kwenye sekta ya kilimo na wazalishe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pia tunahitaji kujifunza kutoka Afrika Kusini. Napozungumzia swala la uwekezaji, umeeleza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana pia Afrika Kusini na zinakuja kwetu Tanzania. Nyie mtuambie ni bidhaa ipi inayozalishwa nchini Tanzania inatakiwa sana hapa kwenye sekta zote, iwe kuna kiwanda kinazalisha aina fulani ya bidhaa Na inatakiwa Afrika Kusini tujue, iwe ni kwenye sekta ya kilimo, mazao kama ulivyoeleza, tujue, ili sasa tuanze kuungana pamoja na ndugu zetu walioko huku kuleta biashara. Lakini kubwa zaidi, ili tuweze kufanikiwa eneo hili, ni lazima tutengeneze makubaliano ya jumla ya kibiashara, alafu huko ndani kuainishwe biashara zipi zinafanyika. Ni kweli kwamba Afrika Kusini mahitaji ni makubwa kwa sababu watu ni wengi, lakini tunahitaji pia na sisi tutumie wingi wao kuwa ndio sehemu ya soko letu. Wakati wote tunapozungumza na kuhakikishia wawekezaji wanakuja Tanzania kwamba tuna uhakika wa soko la ndani kwa sababu tuna watu zaidi ya milioni 60, lakini tuna uhakika wa soko la East Africa, tuna watu zaidi ya milioni 400, lakini pia tuna uhakika wa soko la SADC, tuna watu zaidi ya milioni 700. Maana yake tunazungumzia bidhaa zetu nazo ziuzike kwenye nchi hii. Kwa hiyo balozi, mnalo jukumu sasa kuratibu hilo ili soko hili la SADC liweze kunufaika zaidi. Na mtushauri nini kifanyike na serikali yetu kuweza kuyafikia masoko hayo, kama ambavyo umeshauri pale kwenye eneo la elimu. Huku nako tunahitaji pia kuwa na MOU za kutosha, na msisite kualika baadhi ya viongozi kwa maana mawaziri wa Tanzania kuja hapa kusimamia kusaini makubaliano na serikali ya Afrika Kusini kwenye eneo ambalo sisi tutanufaika pia. Ubalozi lazima ujiridhishe kuwa na MOU za kutosha, na nazungumza hili maafisa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na nyie mpo, muendelee kuratibu vizuri zile MOU zote ambazo zimeandaliwa na ubalozi kwa haraka sana, ili tufikie hatua serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini tufikie maamuzi ya pamoja katika shughuli zetu za kibiashara.
Kuna pia fursa ya soko la mchele. Afrika Kusini inaagiza chakula nje chenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 35 kwa mwaka. Kati ya hizo bilioni 7 katika soko lao zinanunua mchele kutoka Asia na kwingineko duniani. Nchi za SADC ambazo sisi tunaratibu zinaagiza mchele wa thamani ya USD bilioni 1 kwa mwaka kutoka nje ya Afrika. Mchele unapatikana Afrika Kusini na nchi jirani unatoka nchi za Asia. Tanzania inazalisha tani milioni 2.2 za mchele kwa mwaka, ambapo imebainishwa kwamba kati ya hizo tani 900,000 ndizo mahitaji yetu ya ndani na ziada huuzwa nje. Uzalishaji huo unafanyika katika hekta 600,000 tu kati ya hekta milioni 21 zinazokulima mpunga. Kwa tulikuwa tunaomba kutokana na soko lililoko huku ni fursa kwa Tanzania kuongeza uzalishaji wa mchele na kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza tukafikisha huko. Na pia kama uzoefu wa wenzetu ambao mmefika hapa, ukiona ukijaribu kula wali ambao unaliwa Afrika Kusini tofauti na wa nyumbani, ni una ladha haijakaa vizuri, na hata sisi ambao tunakaa hapa, fursa mojawapo magari wakitembea watu wanatuletea sana mchele na maharage, tunakumbukia ladha ya nyumbani. Lakini fursa nyingine ni mbegu bora za ng'ombe na mbuzi. Wafugaji wengi wa Tanzania wanakabiliwa na uhaba wa mbegu bora za mifugo za ng'ombe na mbuzi. Hapa Afrika Kusini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zipo aina na mbegu bora za mifugo ambazo zinaweza kufugwa Tanzania pia. Tunaomba Wizara ya Mifugo na taasisi za utafiti zikashiriki wakaja huku wakajifunza kuweza kupata mbegu bora. Kwa kiasi kikubwa hapa balozini tumekuwa tukipata maombi binafsi ya watu ambao wanaleta mahitaji kutuulizia wapi wanaweza kupata mbegu bora waimarishe kwenye mashamba yao binafsi. Kuna pia soko la maharage, sugar beans. Bidhaa hii ni adimu sana kwenye eneo la uwakilishi na inatafutwa Tanzania. Wafanyabiashara wa Afrika Kusini hawajaweza kupata kiasi cha kutosha na uhakika wa bidhaa hiyo. Takwimu tulizonazo nyumbani sasa hivi, Tanzania inazalisha tani 300,000 za sugar beans kwa mwaka. Kwa kuwa Tanzania ina ardhi kubwa na yenye rutuba, ni fursa tunaiona kwa nchi yetu kuongeza uzalishaji ili kuhudumu kwa wingi soko la SADC na kama tunavyohudumia soko la Asia. Kuna pia soko la korosho na tangawizi. Korosho na tangawizi za Tanzania zinahitajika sana eneo letu la uwakilishi. Tangawizi ya Tanzania ina ubora mkubwa kuliko ambazo zinapatikana katika maeneo mengine, hivyo ni fursa kwetu pia. Na tumekuwa tukiandikia kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Kilimo, lakini madam Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuja na unaweza ukatia msisitizo Ili tukatumia ardhi tulionayo kuzalisha, kuongeza uzalishaji.